Serikali wilayani Kiteto mkoani Manyara imesema kutokana na maafa ya mifugo yaliyotokea hivi karibuni ambapo zaidi ya mifugo 25,000 ilikufa kwa kukosa malisho, inatosha kuwa tafakuri na somo kwa ufugaji ili wao na utamaduni wa kukabiliana na maafa, madhara zaidi yasijitokeze. Katika kikao cha wadau wa mifugo kilichoandaliwa na mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Alhaji Batenga, anasema kama ufugaji hawatochukua tahadhari juu ya ukame unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, vifo zaidi vya mifugo vinaweza vikajitokeza tena hapa Kiteto.
Sasa tushukuru Mungu kwamba kipindi hiki hali inazidi kuboreka kidogo, ng'ombe wanapata nafuu. Tuombe Mungu kwamba tuende hivyo katika kipindi hiki. Lakini pamoja na hayo, pamoja na balaa tulilolipata, tumejifunza nini katika haya? Ndio jambo la muhimu. Unajua shida yote inapotokea lazima uwe na somo ndani yake. Sasa lazima tukae kama wadau wa sekta ya mifugo, tumejifunza nini katika hili lililotupata la kufiwa na mifugo kwa sababu ya ukame? Sasa lile tulilojifunza ndilo tunakuja kukutana hapa kujadili, kwa sababu kama hatujapata somo na somo likatufanya tuwe na tufikirie kufanya hatua nyingine mbele, tukae tukiamini kwamba tatizo hili linaweza likatupata tena. Sasa ukifiwa na mifugo kwa miaka miwili mitatu mfululizo, kuna ng'ombe tena hapa? Hatuna. Lakini sita, na serikali pia inapata hasara. Inapata hasara kutokana na vifo hivi vya mifugo. Sisi halmashauri yetu, sekta ya mifugo inachangia asilimia 28 mpaka asilimia 30 ya mapato ya ndani. Sasa inapotokea shida ya namna hii, na sisi pia tunatetereka kwenye makusanyo ya serikali kwa maana ya halmashauri. Mchango wa asilimia 28, asilimia 30 sio mdogo, kwa sababu sekta ya mifugo inachukua namba 2 kwa makusanyo ya wilaya yetu ikitanguliwa na sekta ya kilimo. Kwa hiyo hizi sekta mbili ni kama zinakwenda pamoja. Kwa hiyo lazima tusimamie sekta ya kilimo, lakini at the same time tusimamie sekta ya mifugo, kwa sababu zote zinachangia. Ni uchumi wetu, ni uchumi wa wananchi, lakini pia ndio uchumi wetu wa wilaya. Tunategemea pia sekta ya mifugo. Kwa hiyo ninyi mmeathirika, lakini na sisi serikali pia tunaathirika yanapotokea haya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushikamana pamoja, tuone tunatokaje hapa tulipo, sababu tuko sehemu sio nzuri sana. Sasa tuko hapa kama utambulisho ulivyosema, mko viongozi wa nyanda za malisho. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwamba kwa wilaya yetu ya Kiteto kazi kubwa ilishafanyika ya kutenga maeneo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya malisho, kwa ajili ya kilimo na kwa ajili ya makazi. Haya maeneo yametengwa, yapo. Hiyo ndio faida ya kwanza tuliokuwa nayo. Na maeneo kwa kweli ni makubwa. Tushukuru kwanza wilaya yetu yenyewe ina eneo kubwa, kwa sababu square mita zaidi ya 16,000 kwa
Mimi huwa ikifika saa hizi na wanunulia ng'ombe zenu kwa bei ndogo. Nadhani hao wanatembea minadani wananifahamu. Na hata hivi naanza tarehe 14.
Umewapa taarifa mapema.
Nawapa taarifa kwenye mnada. Unaona eh? Na uwezo wa kukusanya ng'ombe ambao wanatosheleza eneo langu nilionalo. Lakini najitahidi kuwanenepesha kwa kufuata wataalamu. Na wanenepesha kweli, yani kinunua ng'ombe wa 300,000 na uhakika kuja kumuuza milioni 1 na 200,000, milioni 1 na 500,000. Hilo wengi walioko hapa wanajifahamu. Na hata hao ng'ombe ukiyataja hata leo wapo wa 300,000. Lakini ukimwambia huyo ng'ombe ni wa 300,000 mwezi wa 3, leo hii ukionyeshwa hutakubali. Ni wanene, ni wazuri, wanavutia. Mtu yeyote mwenye bucha sasa hivi ukimwonyesha ng'ombe yangu atakatalia kwenye zizi. Lakini na mimi nauza kwa malengo. Unaona eh? Nauza kwa malengo. Kwa hiyo ndugu zangu wafugaji, mimi sitakuwa na mengi sana. Nachosema Badilike kuhusu ufugaji. Angalia eneo ulionalo na mifugo ulionayo na hiko chakula chako kitakufikisha muda gani. Na tusiwe na mazoea ya ufugaji wa kusema kwamba mimi ni tajiri wa ng'ombe. Inapofika sehemu majani yanapungua na ng'ombe zipunguze. Nadhani tutakuwa wafugaji bora na tutakuwa wafanyabiashara na tutakuwa na malengo mengi, lakini tukifuga ng'ombe kwa mazoea kila mwaka tutazidi kupata hasara. Mimi mwezi wa 12 nimefika mpaka Makame. Mheshimiwa mbunge aliniambia nenda kule ng'ombe zinaanguka. Nimefika mpaka Makame nikaona hali iliyopo, lakini wale ng'ombe nilioonyeshwa sikuweza kuwanunua kwa sababu nisingeweza kuwafikisha hata huku. Niliwaacha. Unaona eh? Kwa hiyo wafugaji wengi kweli tuna mali. Mifugo ni mali kuliko hata kilimo. Lakini tubadilike kuhusu ufugaji wetu.
Kinga ya mwili ya mnyama imekuwa duni. Kwa lazima ufikirie kuweka miundombinu ya kudhibiti magonjwa ya mifugo, mfano majosho, sehemu za kuchanjia, maduka ya madawa na vitu kama hivyo.
Kweli ng'ombe wa mbegu hizi za chotara ambao sio hawa tuliokuwa tunafuga sisi wana bei kweli. Nauza pesa nyingi. Na pale tutakapoingia kwenye gharama sasa hii ya kupanda majani, inabidi tuwe na wale mbegu ambao pamoja na majani na mbegu nzuri ya ng'ombe. Kwa hiyo naomba tu kuwasilisha kama mfugaji binafsi, lakini yote yanawezekana, ni elimu tu ndio tupewe. Asante sana.
Ana ng'ombe 800,000 lakini hata eka 30 hana ya kuanzia. Matokeo yake ni yale majibu yanayokuja uliyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huenda ikawa mimi nimelima shamba langu sitaki uchunge, nafukia. Kwa hilo nalo ndugu zangu, tupate elimu ya kununua maeneo ili angalau baadaye hata ya majani yanayosemekana cheupe na eka 5 japo hayajaota, lakini mwaka huu yataota, na sisi tukaelimu kwenye zile ekari zetu. Asante mkuu.
Suluhisho la matatizo ambayo yanatukabili. Ni wazi kwamba kwa muda mrefu sana tumekosa vikao vizuri vya maendeleo ya mifugo yetu kama hivi. Kwa hilo sisi kama ofisi ya mbunge tunakupongeza sana mkuu wetu wa wilaya. Ombi moja ambalo tunaomba kwamba kuwe na mwendelezo wa vikao kama hivi ili mwisho wa siku tuje tuone mafanikio ambayo tunayategemea tunayapata. Lakini kitu kingine cha pili na cha mwisho, sisi kama wafugaji tuchukue hatua ya kikao hichi ambacho tumekikaa leo. Kikao kama hichi ni muhimu sana. Viongozi hawa wa serikali siku hadi siku wanabadilishwa. Wengi wamepita, wengi hawajaitisha vikao kama hivi ambavyo ni msaada mkubwa sana kwa jamii ya wafugaji wa Kiteto.
Nchi haiwezi kujengwa na mkulima wala haiwezi kujengwa na mfugaji peke yake, hapana, ni sote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi niwashukuru tena kwa kuja kwenu. Wale ambao nimeahidi, tuna cluster 4, nimeahidi kuzitembelea, nitakuja, lakini tutakaa pamoja na viongozi wa vijiji husika. Moja, matatizo mengine hatuwezi kuyamaliza hapa, si ndio? Kwanza mtamtuhumu mwenyekiti ambaye hayupo. Ni bora tuwe wote pamoja. Siwezi kusema natoa maagizo kwa mwenyekiti wakati hayuko hapa, nyewe sio kumpelekea. Lakini niseme kuna alilolisema Mheshimiwa Tunyoni pale, tuna kazi ya kujenga mahusiano na viongozi wa maeneo husika. Mjue ninyi mnaongoza cluster, lakini ziko katika maeneo ambayo yana viongozi wa serikali. Kwa hiyo msiwe chanzo cha ugomvi kati ya serikali na cluster zenu, mwisho ikaingia katika mgogoro wa cluster na viongozi wa maeneo husika. Hapana. Ndio maana nitakuja huko ili tujenge hili daraja la viongozi wa cluster na viongozi wa vijiji husika. Tutakuja, tutakaa, tutayajenga huko huko kwenye maeneo yetu. Baada ya kusema haya, nawashukuru tena.